Nikusalimu tena ndugu mtazamaji wetu na kukaribisha tena katika kipindi chetu kingine cha Darasa na Dr. Faraja. Na leo nimekuja kumalizia mada ambayo tulianza kuhusu kulala usingizi wa afya, sehemu ya tatu. Sasa kama utakumbuka, sehemu ya kwanza tulizungumza nini maana ya kulala usingizi wa afya, na sehemu ya pili nilizungumza kuhusu maradhi ambayo unaweza ukasema sasa huu ugonjwa uko kwenye usingizi, yani tatizo lako ni usingizi, sio maradhi yanayosababishwa na usingizi, ni kwamba tatizo lako wewe ni usingizi. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya pili. Leo katika sehemu ya tatu nataka tuzungumze utajuaje wewe kwamba huwa unalala vizuri au kwamba huwa haupati usingizi wa kutosha na hivyo unahitaji kufanya kitu katika usingizi wako. Hiyo ndio mada ya leo. Kwa hiyo nitazungumza hasa ni nini dalili za kwamba unalala vizuri na ni nini dalili za kwamba sasa haulali vizuri. Sasa kwa kwanza nizungumze viashiria, niseme ni viashiria vinavyosema kwamba wewe sasa unalala vizuri. Kwa mtu yeyote ambaye huwa anapata usingizi wa kutosha au huwa analala vizuri au usingizi wake una quality sahihi, vifuatavyo ndio vitu ambavyo ataviona katika maisha yake pale atakapokuwa ameamka au jinsi ambavyo anaendesha siku yake kama kawaida. Ya kwanza, utakapokuwa ukiamka asubuhi utajisikia uko mchangamfu, uko refreshed, hauna ule uchovu uliokuwa nao wakati unaenda kulala. Hata kama ulilala masaa machache, kama usingizi wako ulikuwa na quality nzuri, utakapoamka utajisikia uko refreshed, utajisikia mwenye nguvu na hautakuwa uliyechoka choka. Lakini pia unakuwa na mudi nzuri, unakuwa mchangamfu, unakuwa hauna zile hasira za hapa na pale. Lakini pia akili yako inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Unafikiri mambo haraka, lakini pia unaelewa haraka. Hauchukui muda, hauwi mzito. Kuna ile hali ambapo usipolala vizuri ukiamka, yani jambo dogo tu la kuelewa, lakini utachukua muda mrefu kweli kujaribu kulielewa. Sasa ukiona unaamka kichwa chako kimetulia, kimechangamka, unafikiri jambo kwa haraka, basi ujue quality ya usingizi wako ilikuwa ni nzuri. Hizo tunasema ni dalili za kwamba ulilala vizuri. Lakini mtu ambaye hakulala vizuri, cha kwanza utakachojua kwamba usiku wako haukuwa mzuri, hata kama umelala masaa 8, 9, 10, lakini kitu cha kwanza kitakachokuambia kwamba usingizi wako haukuwa mzuri pamoja na kwamba unapata shida kuamka asubuhi. Kumekucha, unatakiwa kuamka, lakini bado mwili unakataa, bado unataka kuendelea kulala au kupumzika. Ile tunasema usingizi wako ulikuwa hauko vizuri. Lakini pia unakosa utulivu wa akili, unakuwa mzito kuelewa jambo, unakuwa hata ukilielewa halikai sawa, tunasema unakuwa cloudy kwenye kichwa chako. Hiyo ni dalili ya kwamba haujapata usingizi wenye quality nzuri, haijalishi masaa mangapi uliolala. Lakini pia unakuwa na mudi mbaya, unakuwa mgomvi, yani siku hiyo wewe ndio kila mtu anakuwa na shida na wewe. Unakuwa na wasiwasi usiokuwa na sababu, unakuwa na hasira, yani kitu kidogo tu tayari wewe kimesha kuuzi. Au pia unakuwa na usingizi wa mchana. Unafika mchana unajisikia mchovu sana, unatamani kulala. Wengine huwa wanatoka wanaenda kulala au wanalala ofisini. Wengine ni madriver, anaweza akasinzia barabarani. Ile ni dalili ya kwamba hapati usingizi mzuri. Lakini pia unaweza ukajikuta unakuwa mchovu, mlegevu, usiyekuwa na juhudi ya kazi, lakini pia unashindwa kujipanga, unashindwa kupangilia mambo yako, hayapangiki, hata ukiyapanga unaona hayajakaa vizuri. Ukishaanza kuona dalili kama hizi, ni vizuri ukarudi ukaangalia ni namna gani ambavyo unalala. Sasa vitu vifuatavyo vinaweza vikakupelekea wewe kutokupata usingizi mzuri hata kama unapata muda wa kutosha kupumzika. Cha kwanza kama nilivyosema ni kama una maradhi ambayo yanakusababisha wewe ushindwe kulala mfululizo. Unakuwa unaamka amka mara kwa mara usiku, labda unaamka amka kuenda kujisaidia usiku, au kama una matatizo ya moyo kwamba ukilala basi usiku inabidi kuamka kutafuta hewa, au unapata ndoto nyingi mbaya mbaya.
Kama una maradhi yoyote ya kuumwa, nafikiri ukiangalia video yangu ya nyuma utaona maradhi yoyote ya usingizi. Kama una maradhi yoyote ya usingizi yatakusababisha wewe usipate usingizi mzuri. Lakini vitu vingine ambavyo vinaweza vikakusababishia wewe ukashindwa kupata usingizi mzuri au usingizi wako ukawa na quality ndogo, ukawa na ni quality hivyo hivyo, quality ndogo, hauna, sio mzuri, ni pamoja na labda aina ya godoro unayotumia. Kuna magodoro mengine ambayo sasa hayaendani na mwili, kwa hiyo yanakuumiza zaidi, unashindwa kulala kwa utulivu na kupumzika. Lakini pia kulala maeneo yenye makelele, ile inapelekea sana akili yako kukosa utulivu na kusababisha wewe kushindwa kulala usingizi wenye quality nzuri, hata kama una muda wa kutosha na hata kama mazingira yako labda yako vizuri na godoro unalo zuri, lakini ukilala mahali ambapo pana makelele, ile inakuondolea wewe kupata quality nzuri ya usingizi. Lakini pia kulala maeneo ambapo yani unalala na mwanga, huwa haishauriwi sana kulala na taa, kwa sababu ule mwanga kuna namna ambavyo unaenda kusumbua ubongo wako, kwa hiyo ubongo unakuwa hauna utulivu kiasi hicho. Unashauriwa sana kuweka mwanga mdogo. Lakini joto kwa Dar es Salaam, nafikiri watu wengi tunafahamu, siku kukiwa na joto sana, si rahisi sana kupata usingizi mzuri, kwa sababu joto na yenyewe inaenda inasumbua namna ambavyo pattern ya usingizi wako itakaa. Harufu mbaya au harufu kali, hata kama sio mbaya, harufu kali. Ukienda maeneo ambapo labda ni karibu na viwanda kama pale Mikocheni, kuna mahali kunakuwa na harufu fulani hivi sio nzuri sana. Ile pale kama inakuwa usiku wote, ni rahisi sana kuingilia usingizi wako na kukufanya wewe ukashindwa kulala vizuri. Lakini pia vitu vingine ni pamoja na activities zako, mambo yako wewe unayoyafanya kabla ya kwenda kulala. Unakuwa labda kwenye simu muda mrefu, unakuwa kwenye kompyuta muda mrefu, una disturb ule utaratibu wako wewe wa usingizi. Ile inaweza ikakupelekea akili yako ikakosa utulivu. Au unapokuwa na mambo mengi ambayo hayajakamilika, una mambo mengi ambayo yako pending, una pending issues, mambo ambayo hayajakuwa sawa. Ukienda kulala kama hayajajipanga vizuri, labda haujayaandika vizuri, haujayapanga vizuri, basi ile ina uwezo mkubwa sana wa kuingilia usingizi wako hata kama muda wa kulala una kutosha. Ninaamini utakuwa umejifunza kitu, basi nikutakie siku njema. Asanteni.